Asante, asante sana kiongozi wetu wa Senate, Mheshimiwa Senator. Yangu ni machache. Nataka kutoa rambirambi yangu kwanza kwa familia ya rafiki yangu George Oduor na Mama Karen. Mimi George alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana kila siku kwa sababu ya anafanya kazi na kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimetoka naye mbali. Wakati nilikuwa nimeingia siasa nikiwa meya ndio nimejuana na yeye. Nimetembelea kwake nyumbani, tumepikiwa chakula na Mama Karen, tumekula kwake. Alikuwa mtu ambaye rafiki yangu sana na mtu ambaye namtambua kwa ukarimu sana. Ya pili, Mheshimiwa wakubwa wenzangu, baba na president, ni ya kwamba George alikuwa ametusaidia sisi wenyewe akiwa kwa baba kisiasa. Unajua Mheshimiwa Rais, kwa siasa kuna thermometers ya kupima naye joto. Thermometer ya Kenyan politics vile unajua ni baba. Yeye ndio anaweka chini, yeye ndio anaweka juu. Yeye ndio anapima temperature ya siasa ya Kenya. Mheshimiwa Rais, na ile thermometer tulikuwa tunatumia karibu na baba ilikuwa George. Unapigia George unauliza yeye, naweza ongea na baba saa hii? Unaona mood iko namna gani? Hali akisema George ngoja kwanza, unangoja. Sasa tumepoteza thermometer kubwa sana katika area ya baba. I will personally miss his charming voice akinipigia simu nikiwa bunge, ananiambia mheshimiwa, mzee anakutafuta. He used to tell me like that, then I tried looking for Baba after that. But having said, Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza baba, mimi kama kiongozi huko National Assembly nimesikia vile umeongea Mombasa, tena nimesikia vile umeongea jana hapa Siaya kwa mambo ambaye najua unaipenda sana ya devolution. Sisi kama watu wa National Assembly sasa tunaitisha ceasefire. Sisi tunataka kuacha sasa vita. Tumesikia vile umetoa amri kali, tutazungumza kichini chini, tutaona vile tutafanya. Hata ile bill ya additional revenue allocation tutapitisha by Thursday, itaenda kwa president kupigwa sahihi, tutapitisha. Hiyo vita nimeona inakuja ni kali sana, Your Excellency, wacha tukwepe. Unajua ukiona mawimbi imetanda isikunyeshee, unaingia kwa nyumba haraka. Baba anasema sisi ndio tunaangamiza devolution kama watu wa National Assembly. Ati watu wa National Assembly hawataki mambo ya devolution. Nitaenda kuhubiri hiyo injili vizuri sana kuanzia Tuesday. Utaona Junet anaongea vingine, amebadilisha mdomo yake. Jambo la pili, Your Excellency, ni ya kwamba chama chetu cha ODM tarehe 7 iliyopita waliweka maktaba na chama ya UDA kuhusu mambo 10 ambayo inafaa ifanywe. Na hiyo mambo ni mambo ya kusaidia Kenya, mambo ya inclusivity, constitutionalism, mambo ya kupeleka maendeleo kila tabaka ya Kenya. Your Excellency, that is the way we want our country to go. People are worried about 2027, but there is life between now and 2027. There is service to the people between now and 2027. Na kuna watu ambaye wanapinga hiyo maneno. Na mimi jambo la ya maana sana najivunia katika bunge kama minority leader, one of my biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana. Usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia.
Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sama Tandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view sasa. Sasa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, sio Kenya kubagua wengine na wengine wanakula. Kwa kumalizia, Your Excellency, mimi nataka, juzi niliangalia budget. Juzi mimi mwenyewe niliangalia. Miaka mbili iliyopita 2021 na 2022 kuna barabara 1400 kilometers new roads were started through the taxes of Kenyans. 970 kilometers were assigned to one region. Sisi tumeona barabara kilomita 45 peke yake hapa Nyanza yote 45, is it 32 kilometers? Na anaweza kubali, na ushuru ikisanywa inasanywa kwa kila mtu, haibaguliwi. Waseme watu fulani msitoe ushuru kwa sababu maendeleo haikuji kwenu, inasanywa kwa kila mtu. Si nyinyi mnalipa ushuru? Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu. Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo. Kila 47 counties yote wapate maendeleo. Kwa hayo machache, Your Excellency, sasa mambo nimeona experts yetu iko hapo. Mambo ni broad based. Hapa mbele tutaona vile mambo itaenda. Mungu akubali. Asante sana. Mungu abariki.
Yeah. Hello. Asante, Honorable Junet. Allow me now, and with the profound apologies, Your Excellency, in this region, we are ODM, the oldest party and the biggest party in East and Central Africa. So let me call the Secretary General of this party to speak to us briefly.
Haya, asanteni sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa my party leader, kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga, familia ya ndugu yetu George ikiongozwa na Mama Karen, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi ndio Sifuna. Ukiangalia, ngoja kwanza. Ukiangalia hapa mbele, huyu muungwana amelala, amefunikwa na bendera ya chama cha ODM. Nataka nikuambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera. Ni heshima kubwa ambaye tunamtunuku ndugu yetu George. Mheshimiwa Baba, jinsi ambavyo nilizungumza tukiwa kule Nairobi, mimi nilisema nimejua George kwa sababu ya ukaribu wako na wewe na kwa kufanya kazi pamoja na wewe. Ukiangalia security situation around Raila Odinga, I don't think there is a security situation that swings as wildly from one extreme to another kama security situation ya baba. Mtaamka asubuhi, mnakunywa chai huko London na watu wa diplomacy, mnasalimia marais Addis Ababa. Saa 8 inatakana uingize Raila katika uwanja ya Kamukunji, imejaa watu wanapiga kelele, wanapenda Mheshimiwa Raila Odinga, na hiyo mapenzi ni hatari hata kwa baba mwenyewe. Halafu siku ingine inahitajika umtoe kule Embakasi South, akipigwa tear gas na risasi, uhakikishe kwamba amefika kwa Mama Ida akiwa mzima. That is how wild the security situation around Raila Odinga swings. And this gentleman you see here, he did it with a lot of grace. Na tunataka tuseme kwa niaba ya chama cha ODM, poleni sana kwa kumpoteza George. Kama katibu nina majukumu ya kikatiba chini ya chama cha ODM.
Nataka mpe huyu ndugu yetu 3 salute. Nikisema ODM mnasema tuko tayari, ndio George ajue amezingirwa na marafiki wake. ODM! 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 Asante sana. Sasa George, sisi tunasema apumzike kwa amani. Mheshimiwa Raila, mimi unanipa majukumu pale kama katibu wako. Junet amesema yake, hata mimi nina yangu. Mimi nilikuwepo pale tukiandikisha mkataba na chama cha UDA. Na huo mkataba kuna mambo inazungumzia. Baba, watu wetu hawa walienda uchaguzi wa chama Kenya nzima. Na nataka niwashukuru wana ODM kwa sababu mlifanya uchaguzi kwa amani. Kulikuwa na sehemu chache ambazo zilikuwa na shida, lakini tutarekebisha. Lakini Mheshimiwa Raila, wiki moja kabla tufanye huo uchaguzi, nilipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama. Msajili wa vyama ananiambia amekata bajeti ya chama cha ODM kwa shilingi milioni 42. Inafanya kazi yetu kama viongozi wa chama kuwa ngumu sana. Na huo mkataba tuliandikisha ulikuwa unasema, Mheshimiwa Rais, kwamba tuheshimu sheria ikiwemo sheria ya vyama. Mimi nataka kukuomba kwa sababu tumeambiwa ati siku hizi treasury inalala sindo. Sijui chairman ya budget ako hapa ni mtu ya ODM. Mheshimiwa Junet, wakati unaangalia hiyo mabudget, tafadhali wekea wanachama wa ODM pesa yao chini ya sheria vile ambavyo inahitajika. Jambo la pili, Mheshimiwa Raila, chini ya huo mkataba tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana. Na mimi nakubaliana na yeye, hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala. Lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi. Kwa hayo mengi nasema asanteni sana na Mungu amlaze George mahali pema peponi.
Asante, thank you, SG Sifuna. Allow me, Your Excellency, to thank the security forces, the police in this region, from the region to the county to the sub-county, have done a splendid job, not just today, but since George died. We want to thank them. Here we have formal security and informal security. There are friends of Raila who come from far, including Mike Makerena all the way from Meru. We recognize you. Allow me now to invite the only orphan in this region, the youth leader, the senator of Siaya, Honorable Dr. Oburu Oginga, to come and render his eulogy. Iluonge ni Atar.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, Honorable Raila Amolo Odinga, the Prime Minister, and all protocols observed. I have sat for a long time, so I don't want to speak much. What I want to say is that this man lying here was a great man. He was a very, very great man. Because I can tell you, the man he was taking care of, called Raila Amolo Odinga, is not a very easy person to take care of. He is not a very easy person to take care of. I can tell you as his elder brother, Raila is very tough.
And he likes discipline. He likes discipline, and I can assure you that if you are around him and you are not disciplined, his left hand is very fast and you will not take long around him. You will not take long around him. And George, who is lying here, was my friend. I knew him in 1992 when he was in Agip House with my dad. But I knew him more in 1994 when Jaramogi passed on. He is among the youth who came to campaign for me under very difficult circumstances. KANU was pouring money in Bondo, was pouring money and also food. It was during famine time. And Your Excellency, those people were very, very aggressive. I know you were there, so you know. You know that Odongo Mamo came with gunias of money, bags of money, and also food. I was a poor civil servant. I had just come from being the provincial planning officer in Kakamega, and I came in to Bondo without expecting to contest any seat as a member of parliament. And I had no money. And even my brother Raila did not give me money. He was a member of parliament. Nobody gave me money, but Oduor came, and he was with Nyam Nyam and others, and Agunyo, Wakina Agunyo. I can see them, those ones you call veterans. They came for us to campaign for us in Webuye and here. And I can assure you, it was not an easy struggle, and they managed to go through that fierce force of KANU, and I managed to win the elections by landslide. By landslide. And Oduor, I can tell you people, if you didn't know, that he was more than security to Raila. He was more than security. He was like a brother, and he knew everything. He knows, you know what security knows what is ailing you, what security knows what is, how you think. The security would judge Raila and even be very sensitive. When Raila wants to do something, he would actually just make sure that that thing is done very fast. And I want to ask the Almighty God to put his great soul to rest. And finally, Your Excellency, I want to say one thing, that this country has a democratic system where we do elections every 5 years. We do elections every 5 years. But we cannot have a situation where we are agitating, standing up and saying, Ruto must go, Ruto must go. If he goes, so what? If he goes, so what? He can go like the president of Siad Barre of Somalia went, and there was chaos in that country. There was complete chaos in that. Up to today, Somalia does not know peace. And we don't want our country to suffer that. We want our country to be peaceful. We want to stabilize it. And that is the reason why we joined you, Your Excellency, when we were actually the ones carrying out what Gen Z was doing. We want to encourage this country to be peaceful, and we are going to work. And those our friends who think otherwise, they should also continue to think otherwise, and we remain friends with them, but they should know that as ODM we have decided to work in this broad-based government, and we have lent you people to work with you. But, Your Excellency, what I would like to appeal for, please make sure that our region gets its fair share of development. Let us get our fair share of development, and those people who think that we are taking their share, from the mountain. We are not taking your share. Kenya is so big and we are only eating our share. Mr. President, give us our share, not theirs. If they want to come, let them come. So Mr. President, I don't want to say more. Thank you very much for the opportunity, and may the Almighty God rest Oduor's body in peace and also have everlasting peace for his family. Thank you, Karen, and thank you, everybody.
The only orphan in East and Central Africa has spoken. Thank you, Dr. Oburu. On behalf of all the workers in the Republic of Kenya, allow me to invite the Secretary General of COTU, Francis Atwoli, to say a word.
Asante, asante, asante sana. Thank you very much. Nitakuwa kwa ufupi sana kwa ajili wakati umeenda. Rais na Mheshimiwa shemegi yangu the Right Honorable Raila Amolo Odinga na waheshimiwa wote, mimi nataka kuwa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, nataka kushukuru wewe Rais kwa kupata time kuja kwa mazishi ya George. Mimi nimepata nafasi ya kuserve presidents wa Kenya wote since independence. Nimeona serikali ya Kenyatta, mzee founding father of this nation. Nimeona serikali ya Moi, ambayo tulikaa naye 24 years. Nimeona serikali ya Kibaki, nimeona serikali ya Uhuru na nimeona serikali yako. Na labda serikali yako ndio mimi nitaserve ya mwisho, na alafu nirudi kule Khwisero. Nataka kusema hivi, sio wote kwa hawa mapresident nimeona mmoja angelikuja matanga kama ya George. To be honest with you, I want to thank you very much for that. Kumpa Raila Amolo Odinga heshima ya kuja kwa matanga ya assistant wake. Na pia sisi tulikuwa katika Azimio vile unavyojua. Nilikuwa karibu sana na George. George is a terrible security organizer. Kuna wakati tulienda pahala, kuna upinzani ya watu wawili na wote ni watu wetu. Na fujo imetokea, hakuna yuko mtu pale pale katika dais, watu wote wameondoka. Mimi ndio nilienda kuambia Mheshimiwa Raila, hapa nafikiria hatutakuwa na mkutano hapa, iko fujo. Raila akaita George, George akasema nipe 2 minutes. 2 minutes, George had organized everything was okay. Mkutano ikafanywa na ikaisha. Najua shemegi yangu kupata mtu kama huyo haitakuwa rahisi. Lakini Mama Karen, wewe umepoteza sana pia kuliko sisi zote. Mwisho nataka kuongea maneno Daktari Oburu amesema. Kuna mzungu mmoja amekuja juzi kule Embakasi. Huyu mzungu kuingia kwa taxi, yule driver wa taxi anamwambia Ruto must go. Ruto must go. Mzungu anamuuliza, me I'm a businessman, I've come here, I have a chemical branch of my organization. Where do you want me to go? Because mzungu hajui ni yeye anaambiwa he must go. Mimi nataka kuuliza Wakenya, wacha tujaribu kuwa patriotic, tupende nchi hii. Maneno ikiharibika katika, na mimi nataka kushukuru shemegi yangu Raila Amolo Odinga. Kufanya kazi na serikali sio kusema you have compromised your principles. Nchi hii ni kubwa. I'm appealing to Kenyans, ni lazima tuje pamoja tulinde nchi hii. Na pia nimesikia katibu mkuu wa chama chetu cha ODM akisema maneno ya watoto wa huko kwangu. Pia ningeliomba nyinyi politicians, let us not mix politics with our young children. Tuache watoto wasome. Eh? Ukiwa ukitaka siasa, fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana.
Pumbavu sana. Ninataka kuachia hapo. Nasema poleni sana. Thank you very much.
Hello. Asante ndugu Atwoli. We have, Your Excellency, two of your cabinet secretaries here present. We have the cabinet secretary responsible for East African Affairs, the Honorable Beatrice Askul. And we have the cabinet secretary responsible for energy.